Na serikali ya kaunti ya Lamu imetangaza marufuku ya sherehe za kila mwaka za kitamaduni kisiwani Amu. Hii ni kwa sababu ni idadi ndogo sana ya wenyeji wa Amu ambao hadi sasa wamejitokeza kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona.
Kisiwa cha Amu kila mwaka huadhimisha sherehe za kitamaduni. Sherehe hizi hulenga kukuza na kuhifadhi mila na tamaduni za Lamu. Ngoma za kitamaduni, mashindano ya majahazi, usukaji wa majamvi na uchoraji wa hina ni miongoni mwa shughuli katika sherehe hizo.
Already culture ikiwa iko cultural festival, ndege zinakuwa na booking, mabasi yetu yamejaa, wenye restaurant wanafanya biashara, wenye mahoteli kidogo kuna flow of cash, uchumi wa Lamu unakuwa stimulated na hali ya uchumi ina improve. Lakini sasa ikiwa utasema cultural festival isifanyike, kumaanisha hii hali ngumu itazidi kuendelea.
Imebainika katika kaunti ya Lamu kuwa kati ya watu 20 ni mtu mmoja pekee aliyepata chanjo dhidi ya korona, idadi iliyotajwa kuwa ya chini mno, hofu ikiwa msongamano wa watu huenda ukazidisha maambukizi ya korona.
Bado corona haijamalizika na watu hawajachanja. Wakichanja tutafanya culture. Mtu mmoja katika 20 ndo wamejichanja, watu 19 bado. Sasa mkifanya maculture nini mkae wengi wengi, si itasambaa hiyo ugonjwa. Na ndio pia tutachukua fursa hii kuwahimiza watu wachanje, maanake inakinga na hata ikikupata ile virusi haina makali kama ikiwa hujachanja.
Kukosekana kwa sherehe za kitamaduni kumewahadhabisha wenyeji ambao wanasema Lamu ni kisiwa cha kitalii na sherehe hizo ni kivutio kikubwa, hali inayosababisha ustawi wa uchumi wa Lamu.
Hii masala ya kuendesha serikali kama gari bovu, huwa mwishowe mwenye kuumia ni yule mwananchi. Culture ndio wakati ilikuwa hoteli zetu zinajaa, wakati ndio wavuvi wanaweza kuleta kipato. Yule ambaye riski imekuwa shida kupata, angalau aweza kutegemea hiyo, na licha hiyo ilikuwa ndio kufungua Lamu katika platform ya kilimwengu.
Ni miaka miwili sasa mfululizo sherehe za utamaduni Lamu kukosa kufanyika maarufu kama Lamu Cultural Festival kutokana na janga la corona, huku uchumi wa eneo hili ukiendelea kudorora. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.